Mtazamaji wa Global TV Online, unaambiwa kuwa Rais Uhuru Kenyatta ameingia katika vitabu vya kumbukumbu kama rais wa kwanza kutoka barani Afrika kualikwa na Rais wa Marekani Joe Biden katika ikulu ya White House tangu kiongozi huyo wa Marekani kuapishwa rasmi mwezi Januari mwaka huu. Mkutano huo wa kihistoria na Rais Biden ulitangaza msaada wa serikali ya Marekani wa dozi milioni 17 zaidi za chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kwa muungano wa Afrika, ambayo ni sehemu ya dozi milioni 2.8 ambazo Kenya imepokea kutoka Marekani. Nikinukuu alichokisema Rais Biden, "Nina furaha kutangaza kuwa tunatoa mchango wa kihistoria wa moja kwa moja wa dozi milioni 17 za chanjo aina ya Johnson and Johnson kwa Umoja wa Afrika na tutaendelea kutoa dozi zingine kufikia mwishoni mwa mwaka huu kwa taifa la Kenya." Na hiyo ndio kauli iliyotolewa na Rais Biden. Rais Kenyatta ameshukuru serikali ya Marekani kwa kuendelea kuisaidia Kenya na bara la Afrika kukabiliana na janga hilo la COVID-19. Anasema, "Nachukua fursa hii kuishukuru serikali na watu wa Marekani. Wakati wa kipindi hiki kigumu, serikali ya Marekani ilijizatiti sio tu kuisaidia Kenya bali pia bara zima la Afrika kwa ujumla katika upatikanaji wa chanjo." Viongozi hao wawili walijadiliana juhudi za kimataifa za kukabiliana na ugaidi, mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na biashara na uwekezaji miongoni mwa masuala mengine muhimu baina ya mataifa haya mawili. Kiongozi huyo amesema kuwa Kenya imepiga hatua kubwa katika kudhibiti na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga, huku akikaribisha Marekani katika makubaliano ya Paris. Mkutano huo wa White House ulikuwa kilele cha ziara rasmi iliyofana ya Rais Kenyatta nchini Marekani, ambapo pia aliongoza mkutano wake wa kwanza wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York. Na hiyo ni taarifa kutoka hapa Global TV Online kuelezea namna ambavyo Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alivyokutana na Rais wa Marekani Joe Biden, ikiwa ni rais wa kwanza kwa bara la Afrika kupata mwaliko maalum kutoka kwa rais huyo wa Marekani. Mtazamaji, kwa taarifa nyingine zaidi endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Tukutane kwenye maonesho ya sita ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Naitwa Elizabeth Josephat Kalambo, ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Sisalana.
Tukielekea katika maonesho ya viwanda hasa kwa zile bidhaa ambazo zinazalishwa hapa nchini Tanzania, tunaendelea kuonesha bidhaa mbalimbali kutoka katika viwanda vya Kitanzania. Tumepita maeneo mbalimbali, hii leo tuko mkoani Tanga kukuonesha mambo mengi ambayo yanazalishwa katika kiwanda hiki cha Sisalana. Hiki ni kiwanda ambacho kimejikita kwenye uzalishaji wa bidhaa zitokanazo na mkonge.
Kiwanda chetu cha Sisalana kinahusika na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za mkonge kama vile kamba, tunazalisha magunia, shopping bags, tuna laptop bags ambazo hapa wanaweza ukaweka either nyaraka zako au laptop yako. Tuna doormats za size tofauti, tuna rest chairs kama hiyo. Hii niliyokalia mimi pia hapa story. Mimi natumia bidhaa za Tanzania. Nunua bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonyesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania Disemba mwaka 2021. Karibuni.
Tumia bidhaa za Tanzania. Jenga Tanzania.